Kama unavyoona, huyu ni wao wachimbaji wadogo wadogo. Haya ni mawe ambayo yametolewa, hayana kitu, hayana dhahabu. Hili ni pipe au bomba la kuvuta maji kutoka kwenye shimo. Hii inavuta maji kutoka kwenye shimo kama unavyoyaona ndugu mtazamaji. Ya kazi ya Mawaya TV na kusogezea karibu huduma, jionee wewe mwenyewe. Kama unavyoona hapo ndipo panaitwa Biathang'ana. Kama unavyoona wewe mwenyewe hapo ndipo panaitwa Biathang'ana. Wachimbaji wadogo wadogo wanajishughulisha na mambo ya uchimbaji. Na ule mlima unaona kule mbele, ndugu mtazamaji, huo mlima huo unaona huo nao wanachimba. Hili ni shamba la alizeti. Shamba la alizeti ni shamba kubwa, ni eka kubwa kweli kweli. Kama unavyoona ni bonge la eka. Hilo libati unaloliona hilo lidogo hilo, hapo wanafuga. Huo ni ufugaji wa ng'ombe za asili na ng'ombe za kuboresha kweli kweli. Kwa hao wanaona wanateremka na mawe. Hayo ni mawe ya dhahabu yanayochimbwa kutoka Biathang'ana kama unavyoona ndugu mtazamaji, labda nikusogezee karibu. Hili ni shimo la kushuka kama unavyoona we mwenyewe, ni shimo la kushuka. Hii ni compressor la kuchorongea, yani hii linachorongea miamba alafu unapasua. Ndugu mtazamaji, hilo linapasua miamba kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hapo tayari huyo mnunuzi ameshanunua mawe yake kwa raha mstarehe, ni kwenda kuangalia kama ina dhahabu. Wameshafanya makubaliano kama unavyoona we mwenyewe ndugu mtazamaji. Naam, hilo ni kambi pamoja na inaitwa, hilo ni kambi la wafanyakazi wanalala hapo, na hapo ndio sehemu yenyewe ya shughuli nzima ya uvutaji wa maji unafanyika kwa wewe mwenyewe unavyoona, na maji ndio yale yanatoka pale. Hii ndio inaitwa dhahabu. Naam, bila kupoteza wakati na kutakia maangalizi mema. Uko nami bwana wenu Mawaya TV, najiita Mawaya Production. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment ifikapo